Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Hakuna klabu ambayo haitamani kuwa na Sowah kwa kipindi hicho tunachozungumza na mastreka ambao tunao katika ligi yetu sasa hivi. Namba zake zinambeba. Ana mechi 7 na goli 7 au 6 kwa 6, si ndio? Aidha ana mechi 6 na goli 6.
Bao 7.
Ana mechi 7 bao 7. Kwa hiyo tu average ya kila mechi kupata goli. Ukimpata kwenye timu yoyote, iwe ni Simba au Yanga au Azam ambayo inatengeneza nafasi nyingi sana za striker. Sowah, tofauti yake Sowah na wakina Ateba, wakina Mukwala, wakina Prince Dube, wakina Kennedy Musonda, Sowah ni goal poacher. Yaani anajua akae wapi wakati gani ili apate nini. Na ana uwezo wa kuondoka na beki mmoja, mabeki wawili na akafunga. Amesha prove mara nyingi sana. Hata mechi ya Singida Black Stars waliocheza na Yanga, nadhani ndio alikuwa mchezaji aliyefunga goli. Katika positioning yake, he is the best katika kujiposition sehemu ambayo anatakiwa kuwepo ili apate kinachotaka. Lakini kama Simba wakifanikiwa kumpata, tunaweza tukaona Meddie Kagere ama John Raphael Bocco akiwa amezaliwa upya kwa maana ya namba za magoli, kwa sababu Simba wanatengeneza nafasi nyingi sana za striker kufunga, lakini mara nyingi striker anakuwa yupo katika ile position ya yeye kufunga. Why? Kwa sababu anacheza kama striker katika natural position, lakini mara nyingi hakai kwenye eneo lake kama striker. Ndio maana mara nyingi utamuona Mukwala akiingia namba zake zinamfavor. Kwa sababu gani? Kacheza mechi chache lakini ana magoli mengi. Why? Kwa sababu ni kind of a goal poacher fulani hivi, anajua kujiposition. Mimi kwangu mimi bado naamini sasa hii watu wanaweza wakanipiga mawe. Mimi naamini kwenye mizania ukiniwekea Ateba na Mukwala, ni bora nikaanza mechi na Mukwala, Ateba akaja kumalizia. Kwa sababu Mukwala anachokupa au anachokuofa ni kile striker anachotakiwa kufanya, kama ambavyo kwa anafanya wakina Meddie Kagere, wakina John Raphael Bocco, wakina Hamis na Mitambwe, wakina Ngoma, au ndo type ya striker ambao unaiona hiyo huka kwa mtu kama Sowah. Kama Simba wakifanikiwa kumpata, watampata katika mazingira ambayo watakuwa kwanza wamempiku mpinzani wao ambao najua jicho la Yanga kwenye striker akitoka Kennedy Musonda, nadhani wanamwazia Sowah. Na kama tunavyojua biashara inakuwa nyepesi sana kati ya Singida na Yanga kuliko Simba na Singida. Mara nyingi wepesi unakuwa kati ya Yanga na Singida. Hata kama Simba akifanikiwa inakuwa kama ina kaugumu fulani. Lakini uhalisia ni Simba wakipata watakuwa wamenufaika zaidi.
Haoni kana kwamba pia huenda ikawa maslahi yakawa njia sahihi kwa Simba kumpata Sowah kama watafikia kiasi ambacho kina tija kwa mchezaji huyo Jonathan Sowah, kwa sababu yeye mara nyingi anaangalia fedha.
Mimi siwezi sema kwamba Sowah hawezi kucheza Simba au hawezi kukubali kwenda Simba. Mchezaji yoyote ni mfanyabiashara. Yeye atakachokiangalia project, kitu chake cha kwanza atakachokiangalia ni mapato. Yeye ana benefit vipi kama mchezaji? Kwa sababu muda unakwenda, itafika kipindi hicho anachokiona sasa hivi hakitakuwepo. Kama ambavyo Mayele alikuwa anaipenda Yanga, anapenda mashabiki wa Yanga Africa, lakini ilifika sehemu akawa jamani, kwa maslahi mapana ya maisha yangu ya baadaye na familia, ngoja kwanza niende Uarabuni. Feisal Salum Feitoto alitumia nguvu kubwa sana, sio kwa sababu anaipenda Azam kihivyo, pesa zilizowekwa mezani zilimshawishi kufanya maamuzi magumu. Kwa hiyo hata Sowah, kama Simba wanayo nia kweli ya kumtaka Sowah, Mo inabidi afanye maamuzi magumu pia ya kuvunja benki na kuona kwamba namtaka kweli mtu na nimedhamiria kumpata, kama ambavyo wamefanya kwa wachezaji wengi wakubwa. Mimi Simba kwa issue ya kununua wachezaji kwa gharama kubwa, it's not a big deal. Wanaweza wakafanya, wamefanya hivyo mara nyingi sana. Kumretain Chama kipindi hicho, Luis Jose Miquissone, lakini bado wakaja wakamuuza. Wako wachezaji wengi sana wamepita Simba, lakini wamekuja kwa gharama ambazo unaona kabisa yes, hapa kuna kitu kimetengenezwa na wanalipa.
Kama Simba wenyewe ndio wamemuona Sowah analipa, well and good, na uwezo huo wa kumchukua wanao, kwa sababu pesa wanayo na wana uhitaji wa striker.
Sawa. Sawa, kati ya Ateba na Mukwala yupi ampishe Jonathan Sowah?
Mimi bado ninarudi pale pale, Ateba anaweza akampisha Sowah, kwa sababu kama una Sowah ambaye ana uhakika wa kukupa magoli 15 plus kwenye msimu au 20 plus kwenye msimu, una Mukwala ambaye ni goal poacher mwingine, yaani unatoa hatari unaweka hatari, yaani hata backline wenyewe kabisa aliyeko nje ni mzuri, aliyeko ndani ni mzuri zaidi. Kwa hiyo ukiwa umechoka unampumzisha Sowah kwa ajili ya mechi inayokuja, Mukwala anaingia anamaliza mechi. Unaweka striker wako wote wanaweza wakacompete kwenye top scorers kwenye ligi. Why not kumtoa sadaka Ateba? Kwa sababu mwisho wa siku mimi bado Ateba ana makosa mengi sana. Yaani Ateba inatumika nguvu kubwa kumtengeneza, kwa sababu inatumika nguvu kubwa pia kumbrand. Kwa hiyo inatumika nguvu kubwa sana. Hakuna mtu ambaye alikuwa anamzungumzia Mukwala kama mtu wa kutishia kihivi. Sasa hivi kila mtu anakuwa mtu akamzungumzia Ateba. Lakini anacho deliver sasa hivi, anaye deliver asilimia kubwa, kama hata mimi nikisema, mimi nasema Mukwala ndo the best kuliko Ateba. Kwa hiyo kwangu mimi nikipewa nitoe zile personal opinion, Mukwala Ateba anaweza akampisha tu Sowah kama hilo dili lipo na kama litafanikiwa.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.